Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yo, what's up ladies and gentlemen, na leo nina story ambayo inamuhusisha mwanadada au African Princess. Watu wengi anapenda au yeye mwenyewe anapenda kujiita hivyo, na watu wengi wanapenda kuaccept kile kitu ambacho anakiongeaga sana. Huyu hapa anafahamika kama Nandy. And of course baada ya story nyingi kutapakaa kwenye social network, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambazo zilikuwa zinamhusisha mwanadada ambaye watu wengi wanajua kwamba yupo katika management ya Clouds FM, I mean, ni mzao wa THT. Nandy ameonekana kuto kuperform katika jukwaa la Fiesta baada ya matangazo mengi sana kuonyesha kutokuwa na face au kuto kuonyesha picha ambayo inamuhusisha mwanadada huyo Nandy. And of course kama unajua Nandy alionekana Dubai akiwa na Diamondplatnumz, na baada ya Diamondplatnumz kumvalisha pete ya WCB, and of course hiyo inaonyesha labda ndio chanzo cha watu hao kumvukia au kumsusia na kumpa adhabu ambayo and of course asiweze kuperform katika jukwaa la Fiesta 2018, kitu ambacho kimeleta doubt kwa watu wengi. And of course kupitia interview ambazo alikuwa amefanya Diamondplatnumz kaonyesha zaidi zaidi kwamba Nandy damu yake iko WCB, and of course kama ana uwezo au anahitaji kuja WCB, sisi tuko tayari kumpokea. Ni kitu ambacho amekiongea Diamondplatnumz kupitia interview ambayo ameifanya akiwa Mtwara. Na kipi cha kucomment, comment kupitia comment section hapo chini. Mimi naitwa Bonish David, ciao.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.